Umuhimu wa familia pale binti anapotaka kuolewa, nafasi ya familia ni hebu anzia unapotaka kuanzia wewe na pointi zako, anzia unapotaka
Napo. Oh, sasa. Sawa.
Na mabinti mashallah.
kuanzia wewe.
Tuna mabinti.
Na una warembo kweli kwa kweli.
Aha, na tunasubiria wakati huo Mungu atakapoturidhia.
Amina wako sasa ndo wanakuja tena mkwe tena Debora. Kama nakuona mkwe.
Mko wa kishua.
Okay, mimi niseme asante kwa ajili ya mada nzuri, na nadhani ni mada nzito na inahitajika kweli kwenye jamii ipate picha halisi. Kwa nini? Wao ni sehemu yao ni ipi? Binti sehemu yake ni ipi? Anatakiwa aanze process zipi? Kwa sababu hilo nalo ni la kulizingatia sana. Lakini pia hawa wa familia na wazazi na familia nzima kwa ujumla, wao nafasi yao ipi? Kwanza kabisa, nafasi ya kwanza ni kumtambua mhusika. Unakuta kuna vitu binti anavifanya huko kwa muda mwingi, au wazazi au familia wanaonaona, alafu baadaye anakuja wanamtokeza, sema sisi tulishajua tutamleta na tulishapanga kumkatalia. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kuna kitu kama hicho kwamba ni namna gani yeye mwenyewe analipresent lile jambo, sio katika namna iliyo mbaya. Unapolipresent jambo lako katika namna iliyo njema, wajibu mkubwa wa familia ni kushauri, kutoa mwongozo, kulisimamia, kutoa sapoti.
Kutoa sapoti.
Lakini wewe pia umekujaje? Hasa kama ulikuwa unacheza naye madangi huko, mnajipikilisha muda mrefu, mko huko mnaendelea na mambo yenu, umeshahamia kinamna fulani, umejaribu kukuvuta, rudi, hapana, ikashutaki, unategemea utakapolileta lazima itakuwa na mtafaruku.
Hapo sasa ushaamia kweli kweli.
Njia ya namna binti anavyotakiwa kulipresent jambo lake, kuliwakilisha jambo lake la huyo mpenzi, linakujaje mikononi mwa wazazi, mikononi mwa familia? Kwa sababu wewe unawezekana ukasema unafanya kifichoni na umechelewa wapi? Nilikuwa kwenye, nilienda kwa auntie. Watu wanafuatilia kokote, wanajua kumbe jamaa ameenda kuhamishia kihandbag mahali. Alafu unapolileta kama wazee ama familia ni watu wa dini, lazima kutakuwa na mtafaruku ama kuna mambo kadhaa. Kuna mtafaruku unatokana na makabila, kabila lile hawalipendi, familia ile, ukoo ule hawaupendi, ama kuna hicho kwamba dini ile, dhehebu lile hawalipendi, mtu husika hawampendi.
Na sasa mimi na mimi ndo nilikuwa nakuja hapo Mama Debora. Unadhani ni sahihi kwamba familia iweke kikwazo cha ndoa au baraka ya ndoa kwa sababu tu hawakubaliani na kabila fulani au kwa sababu mwanaume wanavyo, yani hata hawajamjua, hata hawajampa nafasi ya kumjua, ila tu kwa sababu wamemwona nje, hamna kitu hapa, mfupi hivi, wafupi hawa hawadumu hawa, yani wanaanza tayari kwa sababu tu wana picha yao.
Ndio. Kabila gani hilo? Fulani. Hey.
Unadhani ni sahihi kweli? Kwa sababu kuna muda mwingine unakuta kweli ni la Mungu hilo, lakini familia sasa.
Ni kweli niseme hivi, kweli sio sahihi, lakini inaweza ikawa sahihi kwa upande mmoja au mwingine. Mimi ni kuna kabila nimetoka, lakini mkoa huu niliotoka kuna kabila moja, japo sisemi, ila wenyewe wanasemaga kuna kaneno kao wanakasemaga wanawake kwamba toba pamali gako. Yeye wenyewe wanaelewa.
Ni
Toba pamali gako, piga kwenye sehemu ya pesa uliotoa.
Ndio maana
Umenielewa? Hiyo toba pamali gako, yani kwamba piga kwenye ile sehemu ya pesa uliotoa. Yani sasa mtu anakuja kusikia kwamba unatakiwa kwenda kuolewa huko, mkaniona kwamba unatakiwa kupigwa kwa sababu kuna mali imetolewa, hiyo mtu lazima ataanza kupinga. Umeona kwamba hapana mwanangu, lile kabila unavoenda na kasura nyororo ka baby face yako, utarudi hapa una manundu na umepigwa pigwa nyuzi, haikai sawa. Lakini swala la kabila si swala la ndoa. Swala la dini si swala la ndoa. Ndoa iko kwa mtu. Mungu hakusema nitakupatia mtu wa dini fulani mtafanana, au wa kabila fulani mtafanana.
Au kabila fulani ndio
Alisema wakufanana nawe.
naye.
Wakufanana huyu ni yupi?
Inamaanisha mtakopa. Ninyi mnajijua. Hivyo mwangalia wewe Najma ulivyoangalia angalia kwenye wakati una download somebody, uliona kwamba okay, tutakopa hapa, yes, naona tunaenda hapa, naona tunaenda. Mimi wakati nataka kuolewa, niliposema kwamba nataka mwakani niwe na mke, nilitoa vigezo 7, mwenzangu alitoa vigezo 12 vya mtu anayemtaka. Hakukuwepo ndani nini? Hakukuwepo ndani dhehebu, dini, wala ndani hakukuwepo kabila
Katika vigezo.
katika vile vigezo vya kwake wala vya kwangu. Mimi kwa kweli nilitaka handsome, yaani hicho kilikuwepo kabisa, nitaka handsome.
Si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unataka watoto wafanane jamani?
Serious kabisa. Mbona ninataka handsome, mtu ambaye amesoma anajielewa, mtu ambaye ni fighter.
Una vijigezo vyako ushaviorodhesha.
Nimeshaviorodhesha na ni sawa. Nataka hata watoto wangu nawaambia, wakati mwingine nakuwa kwenye madarasa ya vijana, nawaambia mimi nilitaka mwanaume mwenye msuli, yani nataka mwanaume yani humu kitu fulani kinaeleweka, kifua choka choka tu, na ndiye niliyempata.
Ndio uliyempata Mama Debora?
Ukiingia kwenye mitandao yangu unamkuta my handsome yuko pale na ana kifua na ana msuli, sio mtu anatembea tembea amechoka choka.
Uwe. Namna ujionavyo nafsini mwako.
Unamtaka nani?
Ndio.
Eli.
Unamtaka nani? Sasa unajua wakati mwingine
Yuko lele lele. Katika swala la ndoa hili, kabla ya kwenda kuwafikishia wazazi, wazazi tayari washatupeleka kwenye madarasa mbalimbali, hususan katika miongozo ya dini.
yes.
Tumefunzwa vitu ambavyo vya kufanya, vya kufuata. Na katika swala zima la ndoa tuliambiwa kwamba wewe unayetaka kwenda kuoa na wewe ambaye unataka kuolewa, una vitu utakao uviangalie kabla hujaingia katika mahusiano na huyo mtu.
Kabla ndio.
Kwanza uolewa au oa na mwanaume ambaye unayempenda, mmependana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia angalia nasaba yake, kwa maana ya ukoo wake, ni wenye kumpendeza Mungu.
Ndio.
Maana sio unaolewa katika ukoo au familia mama walevi kupindukia. Mwenyezi Mungu hataki hivyo vitu.
Mpaka wengine wana majina ya kilevi.
Wengine watu wa ovyo ovyo, yani watu wa ovyo ovyo kiasi kwamba yani usubiri kuambiwa na mzazi kwamba nyumba hapa, nyumba pale usiingie.
Usiende.
Wewe mwenyewe tu jitathmini, jiambie kwamba hapa sio sahihi, nasaba yake.
Sasa tutarudi.
Kwa hiyo ni vitu vingine tuangalie sisi wenyewe tunataka kuoa ama kuolewa, kabla ya kwenda kuwapa tabu wazazi, waanze
Naenda wapi?
Ndio.
kutuamulia, waonekane wazazi wabaya, sijui wananiamulia mchumba. Jiangalie mwenyewe, jitathmini ili usije ukaingia katika.
Sasa tuna
Ni sawa mzazi kumpangia mahari mwanae?
Ni sawa, hata mimi nitapanga. Ni sawa kweli.
nimependa jibu. Yeye ndo kamlea.
Ndio. Na mimi, yani mimi huyu ni wangu jamani. Yani ni sawa kabisa. Unakuta kuna wengine wanasema oh, mimi siwezi tena kwa sababu wamenipangia mahali kubwa. Kwani unachukua kitu kidogo? Hicho ni kitu cha thamani. Unajua kumchukua binti wa mtu. Hasa kuna wale ambao wamelelewa, wameleleka. Binti kwanza hapa yuko vizuri, spiritual yuko vizuri, physically Mungu kamjalia, wazazi wamelea, na binti yuko na maisha yake. Unamwambiaje habari za 500,000?
Kama binti amemridhia kulingana na kipato chake na ukamkatili akashindwa kuolewa kwa sababu tu ya mahari umemtajia kubwa yule bwana, uone kama unamdhulumu binti yako ambaye amempenda yule bwana.
Aha, nimekuelewa kitu kimoja kwamba je, ni sawa kutaja mahali? Kutaja mahali ni sawa. Yaani iko kimungu, yani iko kidini, dini zote zimeongelea. Umenielewa eh? Lakini pia swala la kutaja mahali ambayo inakuwa imemzidi kijana, hiyo haiko sawa, kwa sababu hata mimi nilienda kumuombea mwenzangu kwa wazazi. Niliwaambia kwamba mwenzangu yuko mpaka hapa, kwa hiyo naomba mfanye hiki.
Na huwa ni vizuri zaidi binti ya communicate.
Yes. Ya, kucommunicate, lakini sio pale pale. Kikwetu sisi hawaulizwi pale kwamba eti sijui unaongea tu.
Baadaye ongea na mama.
Mimi nilienda kuongea, baba alikuwa rafiki yangu sana. Mimi nilienda kuongea na baba. Baba, mambo yako 1 2 3, wewe fanya hivi, watu tusepe. Umeona?
Tuko nje ya muda.
Tuko nje ya muda. Umeona?
Chelewe.
So swala la kutaja mahali ni sahihi. Kwa nini uchukue kitu cha mtu bure? Utakidharau.
Kuna mwingine, mzazi mwingine anakomoa sasa na hataki kukubali kwamba yani Ni milioni 1, milioni 1. Mimi na 700,000 mzee au na 500,000 mzee, hali yangu. Aye mwanangu, mimi simuozeshi kwa pesa hiyo. Mtoto ameridhia tayari.
Mwanne unakuta mara nyingi wazazi kama hao hataki tu uolewe na huyo mtu, kwa hiyo anamkomoa
Mtoto ameridhia. Kwa hiyo
Lakini
ili aondoke.
hapa ni sawa wazazi hao kufanya hivi, mwisho wa siku mwanaume anaamua kuondoka.
Kwa kweli sio sawa, kwangu mimi sio sawa.
hapana Najma. Hivi wewe mtu kutajiwa milioni 1, hiyo milioni 1 huyu binti yangu. Jamani ni milioni 1 huyu unajua ni kitu cha thamani sana.
Lakini mwanne katoa mfano tu milioni 1.
Tatizo binti yako mwenyewe kafa kaoza kwa yule kijana na hali yake ya mkunga akijikuna anatoka unga.
Aha.
Yuko radhi kwenda kushindia uji, yuko radhi, mahaba yamemjaa.
Sawa. Sawa, katika hilo mimi nafikiri wazazi ni kukaa na kuzungumza na binti na kukubaliana naye. Hiyo pia nafikiri ndio imewatengeneza wasichana wengi wa miaka hii wajiozeshe. Yaani wanajinunulia pete za uchumba afu anaveshwa anajifanya kana kufa vile. Wakati pete yenyewe kanunua mwenyewe. Umeona anajifanya kana zimia nini, ana mshtuko. Mshtuko gani wakati pete umenunua, pati umeiandaa, unajua anaandaa mwenyewe pati hivyo nini vitu
Ndio.
Wanajifanya ndo kuzimia.
fulani fulani. Ehe, alafu mahali ametoa mwenyewe, alafu anakuja, oh, my God, my God, my God. Kumbe ni vitu amevitengeneza mwenyewe.
My God huu.
Umeona? So nafikiri kwamba wazazi wakubaliane na binti, na binti aione hali ya wazazi wake, na kijana akubaliane naye. Unajua kijana mwingine unaweza ukamshushia pesa na asithamini mtoto wako. Akifika huko ni vurugu tu, unaona wazazi wako vile, wazazi wako lile. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine binti anaweza kweli akazungumza na wazazi na wazazi wakakubaliana na huyu kijana, lakini unakuta kuna vijana ni wajeuri. Kuna leo ndoa zina maumivu, vijana wajeuri, vijana wajitumi, kwa sababu alibembelezewa mpaka mahali. Wewe kama umeshakomaa, unataka mke, unataka chombo, jiandae bwana, achana mambo ya kuombaomba, kuombaomba nini nini, tunashushiwa bei, yani kila kitu tunataka nini?
Na yupo kushushiwa mali.
Wewe naye kaa sokoni kila
Hapana,
Yupo
sehemu unashushiwa.
kazana.
na yupo mwingine Mama Debo.